Awabariki. Tuwapigie makofi. Unajua leo si ati leo ndio Yesu anasulubishwa. Tumekuja kukumbusha siku ya Yesu Kristo alisulubiwa. Kwa hivyo kukuja kukumbusha na siku yenyewe ni tofauti. Si ni ukweli? Sasa leo hakuna haja ya kukaa unaomboleza. Hata kama uko na shida, umepitia magumu, ni kuamini Mungu. Kwa hii dunia binadamu wa kawaida lazima uone maneno. Bwana asifiwe. Na unapoona ndio inakupea mwelekeo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Usipoyaona hautajua uko wapi. Haleluya. Lakini wakati unaona basi unajua, oh, kumbe inafaa ikuwe hivi. Kwa hivyo tunataka tusome maandiko katika kitabu cha Yohana 19. Injili ya Yohana Mtakatifu 19. Tutafungua Injili ya Yohana 19. Asante kwa ajili ya neno lako. Baba, bariki kila mmoja ambaye amekuja ni kwa sababu ya neno. Roho za watu wako ambao hata wanatutazama kwa Pendo TV waweze kubarikiwa. Wakiinuliwa na kubadilika na kuokoka, tasema na asante. Asante siku ya leo kwa maana utatupigania vita vikali ambavyo vimeinuka katika maisha yetu. Yale mambo ambayo inatusutua utasimama pamoja nasi. Utatushindia mitego maana unaweza. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Tunasoma Yohana Mtakatifu 19, tuanzie mstari mdogo wa kwanza tukiendelea. Basi ndipo Pilato akamtwaa Yesu, akampiga mjeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga makofi. Kisha Pilato akatokea tena nje, akamwambia, "Mtu huyu namleta nje kwenu, mupate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake." Ndipo Yesu akatoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akamwambia, "Tazama mtu huyu." Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomuona, walipiga kelele wakisema, "Msulubishe."
Bwana asifiwe. Tunaona kwamba Yesu Kristo siku ile ambayo kama ya leo alikuwa anapitia hukumu mkali kabisa. Wakati alikuwa anataka kusulubishwa, yule ambaye alikuwa analazimishwa kumfungua ambaye ni Pilato, alitazama makosa yake hata kidogo hakuona. Aliangalia akarudi kwao mara tatu akiwaambia kwamba huyu mtu ana kosa ambayo linafaa yeye kusulubishwa, lakini waliendelea kusema ya kwamba lazima asulubishwe. Ninajua wewe uko hapa mama, pengine katika maisha yako umeona kwamba watu wanakuona uko sawa, hauna kosa lolote, lakini kuna makosa ambayo umewekewa. Hiyo isikuvunje moyo katika maisha yako. Maana kitu cha maana wewe ni kukua na uzima na kukua pamoja na Kristo. Tena kuna wandugu ama madada ambao mnapitia mambo fulani. Hiyo yote ni kuchukua imani katika jina la Bwana. Yesu alikuwa hana makosa yoyote. Haleluya. Pilato aliangalia kwa listi yote, kwa vitabu vyote vya makosa, lakini hakupata jina la Yesu. Hakitaka kuona mbona hawa watu wanamshtaki. Akaangalia kwa vitabu, akaweka masekretari wake wakaangalia, hawakuona jina la Yesu. Na Yesu hakukuwa ametenda kosa lolote, lakini wakasema ya kwamba asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kama unasulubiwa katika hali fulani leo, hebu amini Mungu na utafufuka vile Yesu anasema. Anaenda kufufuka siku ya Jumapili. Hata wewe amini ya kwamba ile hukumu, ile mateso ambayo unapitia saa hii, unaenda kufufuka katika hiyo hali.
Akawaambia, mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hata hatia kwake. Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanajiwekea sheria ya kutafuta rukosa kidogo katika maisha ya mwanadamu na kusema ya kwamba lazima tufuate hiyo sheria, hata kama wameshatengeneza sheria yao na wakakutenda mabaya, wewe usichoke na maombi, endelea kuamini Kristo. Hata yeye aliwekewa maneno na sheria ambayo hajui. Bwana asifiwe sana. Lakini hao watu nao walikuwa na uchungu ndani ya mioyo yao, walikuwa na uchungu, wanasema lazima, lazima, lazima asulubiwe. Na yeye alikuwa peke yake Pilato. Kelele ya watu 10,000 na mtu mmoja haingewezekana. Ya Pilato ilikuwa inapotelea ndani ya watu wengi, ikabidi afungue na amweke. Sitaki mtu anichukue na simu, niko na kamera. Sawa? Haleluya. Sitaki kuchukuliwa kwa simu, niko na kamera. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kwa kuwa mwana wa Mungu. Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya ile praitorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote.
Bwana asifiwe sana. Wale maadui zako usiwapatie jibu. Jifanye wewe ni mjinga, jifanye hujui lakini unajua. Jifanye husikii lakini unasikia. Jifanye huoni lakini unaona. Bwana asifiwe sana. Lakini ukijifanya unasikia na unaona, utaumiza maisha yako. Kila wakati utakaa na uchungu ukifikiria sasa itakuwaje, sasa hii nitafanyaje? Lakini kifanya kama wewe ni kipofu, hata ukiona unajifanya kama hujaona. Haleluya. Na watu wakiendelea kukukumbusha, kifanya kama masikio yako siku hizi iko na ugonjwa haisiki yangu. Maana maneno ya hii dunia ni magumu, ni magumu, ni magumu. Bwana asifiwe sana. Ni magumu ya ajabu. Haleluya. Ningeongea leo lakini nitawaambia siku nyingine. Bwana asifiwe. Ni magumu, ni magumu ya ajabu. Haleluya. Tuendelee.
Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akamjibu, wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Bwana asifiwe. Pilato alikuwa anajibu, lakini Yesu akamwambia yule ambao anafanyia mwenzake mabaya, yeye anabeba mizigo ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Kama wewe unatenda maovu kwa mwingine, wewe ndio unabeba mizigo yake. Yeye kwanza umemsaidia. Yeye ako sawa, lakini wewe ndio una uzito. Haleluya. Una uzito wa ajabu kwa sababu Yesu alisema yule amenileta kwako, yeye ana dhambi isiyo na mwisho. Sasa mbona Wakristo tukae na wasiwasi? Wacha tukae katika maombi. Wacha tukae kwa kuhimizana. Bwana asifiwe. Wacha kuchukua vitu ati unatoroka, wacha kukasirika, wacha kila wakati kukaa na wasiwasi. Chukua imani, Mungu atakupigania. Chukua imani, Mungu anakutambua. Hata hao watu kama wanapiga kelele, kelele yao haina maana. Chukua tu imani kama ng'ombe. Chura inapiga kelele na inakunywa maji. Ikishiba inatoka inakunywa kwa maji inaenda. Ukirudi kuchota hiyo maji huwezi pata. Saa hii ni masamaki tu. Na chura ilikuwa inafanya nini? Inapiga kelele. Kwa hivyo kuna kelele zingine hata hazina maana. Kuna vituko vingine unafanyiwa hata vina maana. Wenye wanavifanya wanafanana nazo na watafanya wenyewe watachoka. Bwana asifiwe. Wenyewe ndio watachoka, wataaibika. Na wewe utabaki wewe yule. Wewe tu utabaki wewe yule yule. Hakuna shida ambayo itakuja kukusutua kama umeokoka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama watu wameshikana wawili watatu wanakufanyia mabaya, si uwapee nafasi? Wapatie nini?
Nafasi.
Alafu kaa kando uangalie mwisho wao. Mwisho wao na aibu, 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 aibu.
Aibu.
Bwana asifiwe. Maana hawafanyi hiyo mambo kwa njia ambayo inafaa. Hawafanyi hiyo maneno kwa njia ya halali. Haleluya. Kama wanakuendea kwa waganga hawaendi mchana. Wanaenda usiku na jina lako.
Aje, ungesikia mbaya, basi usifanyie mtu. Lakini kama unafanya tu, unafanya tu, unafanya tu, fanya tu. Na kama bado uko hai pia wewe utafanyiwa. Maana Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya. Endelea.
Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, ukimfungua huyu, wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo Sakafu ya Mawe.
Anamlazimisha kwa sababu akikataa kupeana Yesu anawachishwa kazi.
Yes.
Na yeye kwa sababu kazi ndio anapata riziki yake, afadhali Yesu asulubishwe, yeye abaki kwa kiti, abaki kwa kazi. Kuna watu mnadanganywa kufanyia mtu mabaya. Bwana asifiwe sana. Ukifanyia mtu mabaya ati ndio ukuwe na amani, hakuna amani utakuwa nayo. Haleluya. Haleluya. Ninaona kuna mwanamke mwingine ako huku town. Yeye bwana yake alioa bibi mwingine kwa sababu yeye hazai. Na huyo bibi vile alizaa na yeye akachukua kwa katoto akanyonga. Sasa anatembea tu na nini? Na mizigo kwa mkongo, anafikiria ni mtoto. Anatoka kwa mkongo, anaweka kwa hapa. Usifanyie mtu mabaya. Bwana asifiwe. Hiyo kitu itaendelea tu kukuandama, kukuandama katika maisha yako. Huyu Pilato alifanya makosa. Angewacha hata kazi, lakini aokoe maisha yake. Lakini wakati alikubali pesa, akakubali aendelee kupata mshahara na akakubali Yesu kusulubishwa, maisha ya Pilato ni mbaya. Haleluya. Maisha ya Pilato ni mbaya. Kwa hivyo wewe usikubali kutumiwa. Kama uko hapa na unatumiwa kufanyia mtu kitu kibaya, hata wengine wamejiweka tu wanaenda kufunga kulaani watu wengine na kufunga baraka za wenzao. Wacha, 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 kwa sababu unajitesa na itakuja kukusumbua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale ambao mnatumiwa, hebu inua mkono. Kama unatumiwa vibaya, inua mkono. Inua mkono wako leo tukuombee. Leo ni siku ya kukombolewa. Inua mkono wako kama umeshatumiwa ama hata saa hii unatumiwa. Haleluya. Unatumiwa?
Au kwa Kiebrania Gabata. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa wakasema asulubiwe, asulubiwe. Hao ndio washiriki. Oh, umesikia yako bishop kitu fulani? Ulisikia? Sasa mkitoka watu wanasema, si ni bishop wao. Bwana asifiwe sana. Si ni pastor yao. Haleluya. Unaona walipokuwa wakiendelea kupiga kelele, sasa mtu ambao si Mkristo anaitwa Pilato akasema, mnataka tusulubishe mkubwa wetu? Watu wengi walikuwa wanapiga kelele asulubiwe, asulubiwe, walikuwa watu gani? Washiriki. Hebu jiulize, wewe ni mshiriki? Kama wewe ni mshiriki, hebu inua mkono wako. Kelele yako punguza. Inua mkono. Kelele yako punguza. Bwana asifiwe. Maana hiyo kelele ukishatoka umesengenya pastor ama mtumishi ama bishop, watu wanasema si ni bishop wao. Haleluya. Ama anasema si ni pastor yao. Si ni mshiriki mwenzake. Si wanashiriki na yeye. Naona hiyo maneno. Sasa tunajiaibisha ama tuko sawa? Bwana asifiwe. Unaona yeye mwenyewe amemuuliza, mnapiga kelele tusulubishe huyu mtu, si ni mkubwa wetu? Aibu. Hebu endelea bwana.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwao Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku.
Bwana asifiwe. Walisulubisha Yesu na watu ambao walikuwa watu wabaya kabisa. Hebu maliza hapa alafu wache tuende hiyo kitabu ya mwisho.
Na Yesu katikati. Naye Pilato Imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo wakaisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani.
Bwana asifiwe. Basi wakasema, wakaandika kwa juu ya kichwa ya Yesu kwa kibao, wakaweka hiyo kibao, wakakongelea, wakasema huyu ni mfalme wa Wayahudi, ili waaibishe watu kabisa. Na Yesu mwenyewe amewekwa pale kwa msalaba. Ninajua umewekwa kwa msalaba katika maisha yako muda mrefu, umewekwa kwa msalaba kwa mambo mengi, lakini jipe moyo, jipe moyo, utashinda. Oh, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipowekwa katikati ya wahalifu, yeye alijipa moyo kwa sababu alikuwa anajua baada ya siku mbili, siku ya tatu atafufuka. Lakini wale wahalifu, kwa sababu walikuwa na dhambi, hawakukuwa na ufunuo wala hawakukuwa na maono. Kwa hiyo tunaweza shiriki na wewe, tunatembea na wewe katika kanisa la Faith, tunaomba na wewe, tunahudumu na wewe, lakini hauna imani kama wale wahalifu. Utaanza kuongea mambo kinyume na kanisa lako, unaongea kinyume kwa viongozi wako. Wewe ni wale wezi wawili, wewe ni wale wahalifu wawili. Lakini mmoja alikumbuka na akasema, hey, hata uogopi mkubwa, hata uogopi, huyu ni mfalme, hajatenda dhambi. Na Yesu Kristo, unikumbuke siku ambayo utafika kwa ufalme. Yesu akamwambia, leo hivi utakaa pamoja nami katika ufalme wa Baba. Najua kwamba wewe ukisimama kwa ukweli utaketi pamoja na Yesu katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hata ukikosa nini, lakini utakaa na Yesu katika ufalme wa milele. Haleluya. Unajua watu siku hizi wanahangaika tu, wanajivunia vitu ya dunia, wanajivunia, wanaharibu hata wokovu wao kwa sababu ya tamaa ya dunia, wanajichafua tu kwa sababu wanataka kuitwa fulani. Bwana asifiwe sana. Utaitwa fulani na itakuletea dhambi na utaenda kwa Mungu. Hiyo jina haitakuokoa. Kitu ambacho kinaweza kuokoa ni kulinda wokovu wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Linda wokovu wako.
Tunaenda Luka Mtakatifu 23 kuanzia mstari mdogo wa kwanza. Wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato. Wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Bwana asifiwe sana. Wakaendelea hapa sasa katika kitabu cha Luka. Huyu amekataza watu wasilipe kodi. Walipokuwa wanamshtaki Yesu wakisema ameambia watu wasilipe kodi, lazima mtu mbaya huwa anaongea mambo matamu. Mambo matamu matamu kwa ulimi wake, ili ionekane yeye ni mzuri, fulani ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi najua chini ya jua hakuna mtu mzuri. Haleluya. Na hakuna mtu mbaya. Kila mtu ana ubaya wake na ana uzuri wake. Na mtu huwa anakumbuka uzuri wa mtu baada ya kuharibu. Kama hajaribu anaona tu fulani ni mbaya, fulani ni mbaya. Lakini utakumbuka uzuri wake wakati utamkosa. Bwana asifiwe. Wakati utamkosa ndio utajua kumbe mahali fulani alikuwa wa muhimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini saa hii wewe unaona tu fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, fulani ni mbaya. Wewe usipende kuhukumu watu. Pia wewe jiangalie maisha yako, ujihukumu na ujirekebishe.
Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema.
Yaani hakukuwa Yesu Kristo hakuwa anaogopa chochote. Pilato akamwambia, wewe ni mfalme wa Wayahudi. Akasema, hey, umesema. Umejua tena unaniuliza. Bwana asifiwe. Yaani ukisema kuna niye mkhamalenya, niye bishop mkhamalenya, wengine ori ni hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niye wa believers. Hey, ni huyo tu.
Amen.
Kwa sababu wewe ukianza kufuata mambo ati ujibishane na watu, utawajibu vibaya. Mwambie tu vile Sema sababu tayari yeye amejua. Sasa unamwambia nini? Amejua hii ni maziwa na anakwambia hii ni maziwa. Si anakujaribu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amejua hii ni kitu fulani, anakuuliza, hiyo ni kukutafuta. Mwambie umesema na uwache. Haleluya. Haleluya. Tena watu wenye wameokoka na wametubu wako free. Hawana
Wasiwasi.
Ukiona mtu anakuwa na wasiwasi, Yesu ya khoriti. Atuyezo bulaishe. Najua sisi tunagonga mkuka. Akuje tu akonge vizuri.
Vizuri.
Wasiwasi itamuisha. Haleluya. Soma hapo na tuwache.
Pilato akamwambia wakuu wa makuhani na mkutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu.
Tuachie. Baye.
Nao walikaza sana wakisema, huwatayarisha watu akifundisha katika Uyahudi yote tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwepo Yerusalemu siku zile.
Basi Mungu wa amani abariki maandiko. Akaendelea kuuliza, lakini Yesu kila mahali, ukisoma kwa Yohana, kwa Mathayo, ukisoma kwa Marko, ukisoma kwa Luka, jibu yake ilikuwa moja. Bwana asifiwe. Hakukuwa analeta majibu tofauti tofauti, jibu yake ilikuwa tu moja. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha kama uko na msimamo, maisha yako iko salama. Kama wewe ni mtu wa kuhangaika, maisha yako iko na shida. Kwa hivyo kila mtu leo uchukue kuwa mtu wa msimamo. Sawa? Haleluya. Kuwa mtu wa msimamo. Najua watu wanahangaika tu, hata watumishi hawa wanahangaika, hata washiriki. Tuwezi sema ati hawa ni watakatifu. Kuna baadhi bado wana mahangaiko. Kuwa na msimamo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na msimamo, neno la Mungu ndani yako litakuwa sawa. Hata wewe mwenyewe utajisikia uko sawa. Hata ukitembea unakuwa sawa. Lakini ukiwa mtu wa mahangaiko utakaa tu na wasiwasi. Ile mambo yako saa ingine inakusutua, unakaa wasiwasi. Inapotea, unafurahi kidogo, lakini ukiamini tu Mungu utakuwa, Bwana asifiwe sana. Utakuwa tu kila wakati na furaha. Si ni ukweli? Tusimame. Haleluya. Leo unajua ni siku ya Yesu Kristo kusulubiwa. Lano wamenya wikaniranga, leo ni kuomboleza. Lilia moyo wako tu. Ambia Bwana akusamehe mahali umekosea. Ambia Bwana akusaidie katika maisha yako. Songa. Bwana akusaidie. Patia mwenzako space alafu uanze kuambia Bwana. Leo tu ni kuomboleza, alafu kuambia Bwana nisamehe. Nimesema hii na hii kutokujua